Eleweni siku zote baada ya shida ni raha, na hauwezi huona utamu wa raha pindi itakapokuwa ile raha haijatanguliwa na shida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Muislam, ikiwa tutaendelea kunasihiana na kupeana baadhi ya maneno ya hekima yenye kuliwaza moyo na yenye kutupatia maelekeo katika dunia yetu na katika dini yetu. Bila shaka hali ambayo kwamba tuko nao saa hii na hali ambayo kwamba tunaishi nao ni dhiki kwa kila mmoja. Ni dhiki kwa tajiri, ni dhiki kwa maskini, ni dhiki kwa mwenye cheo na ni dhiki kwa asiyekuwa na cheo. Lakini tutambue ya kuwa giza likiwa zito na likiwa kubwa zaidi, alfajiri imekaribia, na kamba kadri inapokazika zaidi, bila shaka kukatika kumekaribia. Eleweni ya kuwa hii mitihani ambayo kwamba Allah ametupatia kwa malengo tupate kuona utamu wa faraja mbele ya safari. Na maisha yetu muda mrefu hauwi ni mtihani, bali muda mfupi ndio unakuwa ni mtihani. Basi mtihani huu ambao kwamba unatukumba usitupelekee kusahau mengi katika mazuri ambayo kwamba na neema ambazo kwamba tumetangulia siku za vishogoni kuzipata. Pia huu mtihani tunaopata wa dhiki kimaisha, kukosekana makazi, ni miongoni mwa neema kwa mtizamo mwingine tukiangalia. Eleweni ya kuwa Yusuf alayhi salam kabla kuwa mfalme wa Misri alipitia hali nne za mitihani. Kwanza, alitaka kuuawa na ndugu zake. Ndugu zake walitaka kumuua kwa njia nne. Njia ya kwanza, wa kwanza sema uktulu Yusuf. Njia ya pili, au itrahuhu fi ardhin yakhlu lakum wajhu abikum. Njia ya tatu, alquhu fi ghayabati aljub, muweni au mtupeni katika jangwa au mtupeni katika kisima. Sasa hizi hali zote tatu ni lengo la kummaliza Yusuf. Hali ya pili, Yusuf akaingia katika mtihani kwa kutaka kuuzwa kama mtumwa. Akauzwa kwa bei rahisi wakati alikuwa ni mtu huru, akabadilika akawa ni mtumwa, slaves na ni abd. Hali ya tatu, Yusuf alayhi salam akaingia kwa mtihani wa Azizu Misra kutaka kuzini naye, akakataa. Alipokataa, hali ya nne, akaingia jela, kaishi zaidi ya miaka 10 ndani ya jela. Bila shaka ikiwa umekosea na ukaingizwa gerezani, utahuzunika kwa hali ngumu iliyoko ndani ya gereza. Sembuse ikiwa hujafanya makosa ukaingizwa dhulma ndani ya jela. Bila shaka ikiwa umekosea na ukapewa muda uketi jela utahuzunika. Lakini Yusuf aliingizwa jela na hakujua baada muda kiasi gani atatoka pale jela, akaketi zaidi ya miaka 10. Lakini mwisho wa kwisha ilikuwa mitihani yote haya, amejaliwa mpaka awe mtumwa apelekwe Misri kwa malengo aje siku za usoni awe ni mfalme wa Misri. Kwa hivyo tuwe na matarajio, tuwe na matumaini kwamba kadri maisha yanakuwa magumu, eleweni siku zote baada ya raha, baada ya shida ni raha, na hauwezi uona utamu wa raha pindi itakapokuwa ile raha haijatanguliwa na shida. Usikose kuwa nami kwa mengi zaidi na maneno ya hekima yenye kuliwaza na kufurahisha moyo, na usikose kushare, kulike, kusubscribe katika akaunti yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.